Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, waja leo waondoka leo. Ni Agosti 10, tumeweza kukutana katika meza ya magazeti asubuhi na mapema kabisa. Mimi naitwa Ali Upuju Maalim kutokea Tanga. Niko na ndugu zangu hapa Leila Merei pamoja na Abdullah Mkeyenge Ice Cream.
Eh.
Vipi ndugu yangu?
Ice cream, Azam.
Lamba lamba.
Mbona leo umemka una bashasha mdogo wangu?
Eh,
Hapana, ni Agosti 10 tu hii.
eh.
Ina nanili ina
Naona tabasamu lako tabasamu lake linatoka moyoni, sio tabasamu la usoni tu hilo.
Bashasha, bashasha limejaa kabisa kabisa kabisa.
kabisa.
Mm. Natoka mbali sana.
Umelamba lakini asubuhi ice cream haujalamba?
Kulamba kitu gani tena? Acha maneno bwana, tuingie kazini bwana.
Naam, leo katika magazeti ambayo nilokuwa nayo nina magazeti matano. Na gazeti la Mwananchi na kuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini bila kusahau nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mm. Mm. Mwanga wa jamii.
Na katika michezo ambapo leo tutakuwa sana huko kwenye michezo, nina gazeti la Sports Extra na vile vile nina gazeti la Mwana Spoti.
Ehe.
Sasa twende moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi.
Mhm.
Katika gazeti la Mwananchi bwana, hapa kuna habari kubwa inayosema kwamba vijana wapasua vichwa viongozi.
Mm.
Kwa siku tatu mfululizo viongozi wakuu wawazungumzia, huku matatizo ya ajira, rushwa na maadili yakitajwa, wadau wenyewe waeleza.
Mm. Mm.
Hii habari unaipata katika gazeti la Mwananchi, na vile vile kuna gazeti la kuna habari hapa katika gazeti la Mwananchi inasema kwamba wananchi wamweka kitimoto Waziri Ummy, bima ya afya bado moto.
Nchi. Moto.
Yaani nimeona jana press release wametoa serikali.
Mm.
Tulikuwa tunalipa kiasi cha 50,400 na 54,000.
Na nne kitu 54,000, 54,000
Lakini nimeona jana imetoka 64,000.
Mm.
imeongezeka.
Imeongezeka. Lakini kwangu mimi kwanza nimefurahi.
Mm. Mhm.
Kwa nini?
Sawa, kuna kiasi kimeongezeka, ni kama 10,000 hivi na nne, ni kama 14,000 ama 10,000.
Ndio.
Kwa ile bima ya kwanza kiukweli ilikuwa ni mkasi kwangu mimi, kwa sababu ilikuwa ni mkasi, yani nakata ni kali,
Ilikuwa bobishi. Okay.
Mm.
kwa sababu ilikuwa hairuhusu mtoto, ilikuwa inaruhusu familia, baba, mama, mtoto.
Eh. Eh.
Naweza kumudu, lakini naweza kumudu kirahisi zaidi nikiwakatia watoto.
Okay.
Yeah, kwa kwangu mimi nilivyoona ile taarifa nitakimbilia tu leo leo kutoka kwenda kuwatafutia bima Drogba na dada yake Rayani.
Wacha we mimi.
Basi mashallah.
Ewe mtafutie Eshe.
Ah,
Basi mashallah, mashallah.
Yeah.
Ukishinda mwambie babake amtafutie.
sawa.
Usitafute sababu.
Sawa.
Babake yupo.
Eh.
Babake kakimbia.
Yupo.
Yupo.
Akikimbia yupo.
Akikimbia yupo na tunajua wapi tunampata. Hebu tuone katika habari nyingine, katika bado tupo katika gazeti la Mwananchi, wanasema kwamba wafanyakazi walia uhaba wa kondom maofisini.
Mm. Mm. Takeizi.
Taketi zao wametoa takwimu zao kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi maofisini wanalalamika uhaba wa kondom.
Eh. Eh.
Kondomu muhimu.
Kivipi ofisini?
Yaani hiyo mimi sija ofisini eh.
Sijaelewa. Kivipi mkunga?
Kondomu muhimu.
Eh.
Ofisini?
Nisikilize.
Mm.
Kwani hao wanaofanya kazi sisi hapa tuko ofisini? Kwani hatuna makwetu?
Yaani unachukua ofisini alafu unaenda kutumia nyumbani?
Eh. Ah, yale labda kwa sababu ofisini ni muda mwingi unatumia unashinda ofisini. Unajua maisha yako ukishakuwa ofisini, yani masaa mengi unayatumia ukiwa uko ofisini kuliko ukiwa nyumbani.
Upuju kondomu muhimu bwana, wewe unaishi vipi una kondomu kaka?
Lakini mimi sijaelewa hapo sasa uhusiano wa kuhitaji kondom ofisini. Yaani inaonekana kama vile ni mtu uhitaji mswaki ofisini. Yaani kuna kitu fulani.
Yaani unajua kuna
Unashindwa kuelewa. Mbona mimi nimeielewa story?
Ehe.
Wafanyakazi walia uhaba wa kondomu maofisini. Wafanyakazi wa Take It hapa.
Lakini mimi naomba niulize kitu kimoja.
Wewe ambacho hujakielewa kipi?
Naomba niulize kitu kimoja. Hapa nasema kwamba Dar es Salaam
Mm.
wakati ikionekana tamaa za kimapenzi mahala pa kazi ni jambo la kawaida maofisini.
Mm. Mhm. Mm.
Upo.
Huku wengine wakitumia ushawishi wa rushwa ya pesa au vyeo ili kufanya. Mkunga, umenielewa hapo?
Unaona, mimi naona hii kitu inazidi kuipa nguvu.
Nimekuelewa?
Kwa nini watu wahitaji kondom ofisini? Yaani mimi naona kwamba hakuna
Yaani kama kuna jambo
Leila vipi wewe?
maana.
fulani hivi
Ni kama tunahalalisha watu.
Kwani condom kitu kibaya?
yaani kama unataka uhalalishe
Tunalalisha, sio kwani condom kitu kibaya?
Inategemea unaitumiaje.
Ha, kwani subiri, kwani condom unachukua unaivaa kichwani hivi?
Inategemea unaitumiaje.
Ha, huu vipi huyu?
Basi sawa,
Subiri kwanza. Wewe na condom unavali wapi, kichwani au mguuni?
Nakueleza hivi, sikiliza nikwambie mkunga, hapa hatuwezi kubishana.
Atubishani, tunaelekezana.
Swala la watu kusema kwamba kwa sababu ofisini watu huwa wana
Nisikilize. Leila. Leila, ngoja nikwambie kitu. Mimi nawakilisha kundi kubwa la watu wa mtaani. Sijui umeelewa? Nawakilisha kundi kubwa la watu wa mtaani. Kwa hiyo mimi nikija hapa nakuja
Ili swala la kusema kwamba sijui vyeo, sijui kitu gani, hayo ni masuala hiyo mambo ya rushwa ya ngono tunapambana nayo kila siku maofisini.
Leila, mbona subiri? Mbona watu wakiwa subiri.
Kwa nini walete hiyo?
Mbona maofisa watu wakiwa wanaomba nyongeza mshahara, mbona wewe ushangai? Lakini watu wanaomba kondom wewe unashangaa.
Kwa sababu ndo hali yake kawaida, kwa sababu ni ndo asili yake.
lakini mimi
Kwa hiyo kondom sio kitu muhimu.
Hichi sio kitu muhimu ofisini.
subiri
Ha?
Kwa nini watu waombe ofisini?
kwanza. Mimi nataka niweze kuuliza kitu kimoja. Mkunga, wewe una familia, una mke. Leila, wewe una mazingira yako ya kifamilia. Nataka niweze kuuliza. Mimi nimeoa vile vile, unaona gamba. Leila, wewe kama mke, twashumu wewe ni mke, au sio?
Ndio.
Wewe ni mke wangu. Tuzungumze hapa kwenye meza ya magazeti.
Ehe.
Mimi natoka ofisini, kuna box limekaa pale Manara TV linaning'inia tu.
Ehe. Eh. Eh. Unaona?
Yaani kama nisikilize, kama ile tupo kwa kipindi cha corona, una sanitize kidogo, unajua ile mkono dude liko pale, unamuona bwana Upuju umefika jioni, mzigo naochukua naika kwenye pocket, narudi nyumbani, mke wangu ananikuta katika nanili.
Yeah.
Hali hiyo iko vipi? Unakuta kwenye mfuko.
Hawezi kukuelewa, hawezi kukuelewa. Kwa tamaduni zetu mimi naona kwamba hili swala la kuweka condoms ofisini mimi naona kama vile sikubaliani nalo.
Yani na hapa itabidi subiri, hapa itabidi tuongee na ndugu CEO hapa, kondom zije hapa.
Mimi binafsi. Manara TV.
Box litundikwe pale. Ikafikia jioni kila mtu anajichukulia
Lakini
Lakini unajua
pale.
hapa nisikilize.
kinachozungumziwa hapo sio kwamba utaenda nayo nyumbani. Wanasema wewe umesoma hii vizuri ukaielewa kwamba maeneo ya ofisini watu huwa wana
Yaani hapa nisikilize Leila, hapa katika changamoto ambayo ilikuwa ni kwamba hali sio mbaya sana mahali pa kazi, lakini kiwango cha mahitaji ya kondom ni kubwa sana, alisema mkurugenzi wa uraghai na habari ya tume hiyo Jumanne Isango katika mkutano wa wanahabari na masuala ya usalama ya afya. Umeelewa? Anasema kwamba inavyoonekana, yani ni kwamba kuna hali fulani hivi ambayo ya wafanyakazi huwa wana
Unajua kawaida ya sehemu mnaposhinda pamoja ndo huwa ina develop ile labda mimi nitampenda mtu fulani ambaye nafanya naye kazi muda mrefu. Lakini sasa inapokuja kuwekwa swala hilo la kuna watu hapa mimi nawajua kama kina Mkenge na mke wake atakuja atachukua condom atamtafuta mtu humo ofisini, alafu utakuwa utatoka nje ya ndoa yako, alafu itakuwa sio kitu kizuri. Mimi sikubaliani na hichi kitu. Mimi binafsi sikubaliani nacho.
Kwa ushauri tu, hebu tuweze kupata maoni kutoka kwa watazamaji wa meza ya magazeti hapa hapa Manara TV. Hebu toa komenti yako kwamba maofisini kama hapa Manara TV kondom ziwekwe au zisiwekwe.
Yaani
Siwekwe bwana.
Lakini katika, nisikilize, katika kuwekwa TACAIDS wao wameweka, wameshauri ziweke kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
iwe part of stationery.
Na ndio muhimu hiyo.
Ushafahamu? Kubwa ni hilo, ufanye usifanye, boksi pale litawekwa, uchukue usichukue. Hebu toa komenti yako mpenzi mtazamaji wa Manara TV, ni sawa au si sawa?
Ni sawa si sawa? Najua wengi wataniunga mkono mimi.
Kwangu mimi sawa.
Wapenzi wa meza ya magazeti kupitia Manara TV watoe komenti yao, ni sawa si sawa? Kukuta na boksi tatu zile ziko kwenye
Si sawa.
Kikunga anachukua boksi matatu kwenye boksi tatu zinakuwa ziko 9 kwa sababu kila moja zinakaa tatu tatu.
ziko hapa tatu tatu. Sasa blaza utakwenda kuua.
Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa mtindo gona ke. Unarudia tu.
Basi sawa, mimi niweke kando gazeti la Mwananchi kwa habari mbalimbali utakutana nazo katika gazeti la Mwananchi.
Mwananchi leo.
Sisi tumeweka kando gazeti hilo. Tuje katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia atoa bilioni 2 ujenzi hospitali Mbagala. Mbagala inaonekana kuna uhaba kidogo wa hospitali. Na vile vile kuna habari nyingine inasema kwamba mawakili 10 wawatetea polisi kesi ya mauaji.
Serikali yapongezwa uwekezaji kilimo.
Swala hiyo.
Mm.
Kuna habari nyingine hapa, kuna habari picha naona hapa, JK ataka aombwe radhi, yeye Kinana walalamika kukashifiwa.
Eh.
Ni habari nzito hii.
Mm.
Yeah.
Eh.
Nataka habari kwa ukamili, pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo.
Msaada huo.
Na kuna habari picha hapa, naona waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akiwa na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa maendeleo wa Abu Dhabi wa Umoja wa Falme za Kiarabu
Mm. Anapo eh.
Vibunda tu hapo.
Ndio, vibunda, anapokea vibunda.
Mohamed Saif Al Suaidi
Ah.
Naam.
wakionyesha hati ya mkataba wa mkono.
Eh. Eh.
Umeona?
Ndio. Mm.
Hii Leila vibunda, fedha zinazidi kuongezeka.
Vibunda hivyo unapokea. Mm.
Tanzania yapata bilioni 70 kusambaza umeme.
Mm.
Umeelewa eh?
Eh.
Tume
Ya haki jinai.
ya haki jinai yaibua malalamiko Zanzibar.
Jana tume ilikuwa inasikiliza wananchi pamoja na wadau mbalimbali kuchangia swala zima la haki jinai, lakini wananchi wengi wameonekana kulalamika.
Okay.
Na nakumbuka nilimsikia mmoja alikuwa anasema kwamba je, serikali imeandaa mazingira gani mtu anapokuwa amekamatwa alafu kesi ikaja upelelezi ukaja kuonekana kwamba hana kosa, kisaikolojia kashaathirika. Wao kama jeshi yani wanaweka utaratibu gani wamrudishe sawa ili aendelee kuwa productive atakaporudi huku kwenye jeshi.
Kashaathirika.
Kwa hiyo vitu vingi kama hivyo.
Lakini vile vile kisheria sijui sana, mnaweza mkanisaidia labda kuna kesi ambazo labda mshawahi kuzisikia.
Mm.
Hivi pale endapo inapotokea labda mimi na mkunga tumefunguliana kesi, mimi nimemfungulia kesi mkunga labda amebaka, mkunga kakamatwa, labda kawekwa mahabusu, bado hajahukumiwa.
Yeah. Mm. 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 Eh.
Ile kesi kwa sababu yuko mahabusu na hajapata labda dhamana, ushafahamu?
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Mkunga inakuja imepita miezi 6 au 9 au mwaka, hana hatia, anatoka.
Mm.
Hivi kwa sheria pale inakuwa kwamba mkunga inabidi mimi nimlipe au inabidi tu kesi imeisha basi, Allahu yaalam.
Kwanza nikusaidie Upuju.
Mm.
Ukishakuwa uko ndani,
Mm.
labda ithibitike wewe ndio hivyo, labda una hatia.
Una hatia.
Mm.
Lakini ikiwa haijathibitika wewe una hatia, kwanza unafurahi kutoka mle ndani, hata huo muda kwenda kutaka.
Kulipwa una.
Kuna no,
Lakini kuna wengine wanaathirika.
Subiri, kwani Upuju, subiri. Kikawaida.
Mm. Mm.
Mambo ya kuathirika kukaa ndani bwana, wazungu bwana. Huyu Upuju anaathirika na nini? Hivi Upuju, ni subiri.
Usiseme hivyo, kila mtu na jinsi alivyo. Unajua unaponyimwa tu uhuru tena, wewe unajua Mm.
Leila, nisikilize. Haya mambo ya kuathirika.
Mm.
Ujue mtu kama mzungu hivi, yani akikaa ndani masaa manne, unajua akitoka sio yeye.
Wapo wazungu ambao wamezoea kukaa ndani.
Hivi unamkamata kama huyu Upuju, unamweka hata siku 10, wewe unaathirika nini?
Eh. Eh.
Akitoka kama kijatokea kitu.
Ataathirika, mimi nakwambia.
Nisikilize, ataathirika kwa maana da bwana da sasa hivi labda nitakiwa ni ofisini sasa hivi mtoto wangu.
Kunyimwa uhuru wako tayari na kuathiri. Ndo kuathirika kwenyewe, ndo mawazo yenyewe haya.
Lakini yule akitoka, akitoka labda kama masaa mawili hivi ndo anaweza akawa na ile hali ya huko alikokuwa ndani.
Eh. Mm. Mm.
Lakini baada ya masaa matatu kama kijatokea kitu, ngoja nikuulize kitu. Upuju, unajua kwa mfano kama mkiwa mmekamatwa, mnapelekwa kituoni, mnavuliwa viatu, mnavuliwa mkanda. Mimi kuna watu nimewahi kuwaona amekamatwa, basi ndo karuhusiwa hata vitu vyake hataki hata kuvichukua, hata atoke tu.
Mm.
Kasao.
Sasa mtu huyo ataenda kumfungulia mtu kesi, eti mimi sina hatia nilipe fidia.
Mimi nakumbuka ilikuwa ni kama sikosei, ilikuwa ni mwaka 2000 kama na 9 au na 8.
Mm. Mm.
Tuko pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kipindi kile, kulikuwa kuna yule mama marehemu ambaye alikuwa anahusika na masuala ya timu ya taifa, yupo katika kampuni moja ya
Mhm.
Teddy Mapunda.
bia, Teddy Mapunda. Yule mama bwana, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Kabisa. Ukanyaga katiba nini?
Mimi pale kulikuwa kipindi kile kuna tiketi zile. Ushafahamu eh? Tiketi zile watu wanakata, tiketi za zamani unakumbuka zile zilikuwa kama za karatasi hivi, umeelewa eh?
Za
Zile tiketi bwana, kuna watu walikuwa wanachakachua bwana. Wanaegesha gari lao pale uwanja wa Taifa, wakunga wako mwisho kabisa huko.
wakunga hao.
Wanachotoa tu, wanachotoa tu. Kumbe kuna wakunga wao wako getini pale kwa ajili ya kuangalia tiketi feki. Kulikuwa kama kuna kinembo fulani pale. Wakikwangua hivi, cha mnao.
Mchamnao.
Wakikwangua fulani wanajua hii feki, hii original. Basi nilikuwa mimi, mzee wangu na mdogo wangu, familia wote tulikuwa pembeni. Kulikuwa kuna fenda moja kubwa hivi za mchongo.
Tiketi zenu za mchongo.
Sisi tumenunua bwana. Kuna gari pale lina kama kidirisha fulani cha kutoa hewa hivi. Tuliingia mule ndugu yangu. Toka pale tukaenda Chang'ombe.
Wewe na mshu wako.
Mimi mzee na mdogo wangu watatu na watu wengine wengine, kuna wauza maji sijui wale nini, umeelewa?
Noma hiyo umekamata na mzee.
Oya.
Tuko pale mzee basi anajaribu kupiga piga simu nini hiyo, vua mkanda sijui vua nini nini.
Mm.
Oya, tumekaa hadi mpira unaisha. Mpira umeisha, tunatoka pale, mzee akasema Allahu ya'lam, tuondokeni.
Ehe.
Mzee hajataka kulalamika, hajataka kufanyaje? Yaani kuna mazingira fulani, yaani kuna mazingira fulani na uweze mimi tumefika nyumbani hajamwambia mama.
Hajataka kuuliza wala kuulizwa.
Bi mkubwa hajui, yeye anajua sisi tutakuangalia mpira. Mpira tuangalia.
Yaani nyinyi ndio mwambie mama.
Sisi ndo mzee anaulizwa, mlikamatwa? Ah, tulienda tu akatutoa basi. Yaani mzee alipata ile kikubwa sijalala.
Unaona?
Umeelewa?
Ndio hiyo tension tayari.
Sio hasa ingekuwa mzungu hapo.
Kikubwa sijalala.
Yaani mzungu angemhadisia mke wake, yaani si kitu gani?
Ah, lakini mkunga, kuna tukio ambalo lishawahi kutokeaga kwa viongozi wakubwa hapa. Kulikuwa kuna Manji na marehemu Mengi kipindi kile ugomvi wao. Ushafahamu eh? Ilipelekea mmoja wapo katika kesi kuonekanika hakuna kesi. Nasikia kuna mmoja wapo alisema kwamba katika kunilipa fidia yangu niletee sio shilingi 1, shilingi 5.
Shilingi 5, shilingi 5.
Sio, umeelewa?
Mm, mm,
Yaani kuna mtu alisema umenipotezea muda wangu. Kuna wengine wakiathirika anahitaji fidia. Na kuna mwingine akiathirika wakina sisi Allahu ya'lam.
mm. Hahitaji. Anaona tu afadhali.
Nimetoka na wengine wanafanya dua, Mwenyezi Mungu nijalie.
Anafanya dua na mpunga unapigwa pale.
Na mpunga tena mtu hapo kakaa mwaka mzima hapo. Umeelewa?
Ehe.
Basi tuachane na gazeti la Habari Leo, tunaweka kando.
Eh.
Ukitaka gazeti, ukitaka habari kamili, tembelea gazeti la Habari Leo. Twende katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha hapa tunamuona Kinana pamoja na JK, sakata la bandari, JK na Kinana watishia kushtaki kortini. Habari hii ukitaka kuipata, pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na vile vile Mbowe alalama kanda ya Ziwa, hawanufaiki na utajiri wa madini. Waziri Ummy, ukilipishwa tiba malaria toa taarifa tuchukue hatua. Malaria inaonekana ni tiba ya bure.
Mm.
Basi kwa habari zaidi pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utapata habari nyingi nyingi nyingi. Sasa tuangazie huku sehemu waja leo waondoka leo. Waja leo waondoka leo.
Mpango wa nazi. Mm.
Alamba alamba. Malizia basi jamani.
Am, am.
Naam, hapa mimi nina gazeti la Sport Extra. Nini?
Sports Extra.
Sport Extra. Mkunga malizia Sport.
Mbona mkunga amepatwa na baridi? Unapatwa na ganzi au?
Naam, bwana,
Tunasoma magazeti, mimi nasoma na mimi.
Eh,
hapa kuna habari picha ambayo jana ilisambaa sana.
kabisa.
Mwamba kama oh mama yo, oh mama yo, mimi tena jamani.
Ameshika kichwa, Mungu wangu. Nini tena?
Na kuna video jana ilitrendi.
Eh,
Mwamba Faisal Salum baada ya wachezaji pale goli la pili linaingia, Faisal kama ile akawa anaangalia sasa, ndo anashangilia hawa.
eh, eh.
Ndo anashangilia hawa.
Mm.
Bwana mjini Tanga mkunga. Kuna ambayo yalotokea jana, Azam aliweza kufika ni juzi.
Eh,
Juzi jana ameweza kuondoka katika mashindano ya ngao ya jamii.
ndiyo. Mm,
Mkunga unaizungumziaje?
Azam wamefungwa jana ama wamepoteza mechi yao, na tunasema konzi moja nje.
mm, mm.
Ni mechi ambayo lazima ilikuwa iwe na mshindi.
Eh,
Tunasema mpira una matokeo matatu, lakini jana ilikuwa matokeo mawili tu, aidha kufungwa ama kushinda.
eh. Au kufunga.
Na jana kulikuwa hamna dakika 30.
Yaani ngoma ilikuwa ikienda vile sange
Eh.
90.
nenda kwenye matuta.
Watu wanaingia kwenye matuta.
Mm.
Kiwango cha Azam jana ulikuwa unakionaje na kiwango cha Yanga? Yanga wapi walifaulu, Azam wapi walifeli?
Walifeli.
Mimi nadhani wametenganishwa na kitu kimoja, attitude.
Ndio. Okay.
Yaani kuna uzito wa kuvaa jezi ya Azam, no, kuna wepesi wa kuvaa jezi ya Azam, lakini pia kuna uzito wa kuvaa jezi ya Simba au Yanga. Si vizuri kumtaja jina, lakini nakumbuka ilikuwa 2019 na 19. Tupo Kenya, nchini Kenya, tulienda Taifa Stars. Nilikaa na mmoja wa wachezaji ambao walikuwa Azam, lakini baadaye akatoka Azam akaja Simba. Anasema ukitaka kujua ukubwa wa Simba na Yanga na udogo wa Azam, siku ambayo mnacheza Simba au Yanga afu mnapoteza mechi, yaani utajua Simba inafananaje ama Azam au Yanga inafananaje.
Yanga nafananaje?
Lakini iko ni kitu ambacho hukikuti kwa Azam. Yaani Azam mnafungwa, hampati huo mbinyo. Unajua Simba na Yanga zinamfanya mchezaji awe mtumwa kiwanjani kupambania matokeo, lakini Azam inamfanya mchezaji ajihisi mfalme.
Okay.
Tazama, yani shida sio kufungwa, Kufungwa timu yote mnafungwaje? Yaani ni soft kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani attitude ambayo inawatenganisha hawa Azam na hawa Simba na hawa Yanga ni hiyo tu, hakuna kitu. Lakini kwa maana quality, Azam ni quality wanayo kwenye kikosi. Lakini tazama leo wanavyocheza.
Okay.
Yaani unaona kwa sababu kabla hajaingia magoli mawili, wachezaji wa safu ya ulinzi ya Azam kuanzia kipa na mabeki wake walikuwa na makosa karibia 5 mpaka 6. Na mimi nakwambia
Yani maana yako Mkunga jana Yanga angekuwa makini
hata mabao 5 angekuwa anashinda kabisa kabisa.
pale jana Mkwakwani. Mabao?
5.
Basi tuachane na gazeti hilo la Sports Extra, tuweke kando, tuje katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mtafurahia mipasi huku Onana kule Onyango leo hiyo pale Mkwakwani. Huku Onana huku Onyango.
Onyango
Unaizungumziaje leo pale?
ni nusu fainali ya pili baada ya jana kuwashuhudia Yanga kutangulia fainali kwa kuwafunga Azam. Leo nusu fainali ya pili, miongoni mwa vitu ambavyo najua Tanzania wengi wanaombea ipatikane Dar es Salaam Derby na Simba.
Young Africans na Simba.
Tayari Yanga ameshatangulia, Simba na wenyewe leo wana mechi yao na Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate.
Of course ni mechi inayosubiriwa na watu wengi, lakini watu wengi wanatamani matokeo ya Simba apate ushindi ili waende kuiona dabi ndani ya Tanga. Nadhani ni muda mrefu sana umepita, kama rekodi zangu ziko sawa. Sidhani kama kuna dabi ishawahi kucheza pale Tanga Mkwakwani. Kwa hiyo kama ikienda kutokea hiyo Jumapili, tutakuwa pale Mkwakwani kwenda kushuhudia Yanga dhidi ya Simba
Bwana, patashika kivumbi kuchanyika siku ya Jumapili.
Kwa. Yeah.
Either Singida Fountain Gate au Simba Sports Club atacheza na Yanga, hatujui. Leo saa 1 usiku pale katika uwanja wa Mkwakwani.
Mkwakwani. Yeah.
Mkunga, uwanja uliuonaje kwanza? Uwanja uliuonaje? Atmosphere ile ya usiku nini?
Uwanja jana ulikuwa ni mzuri. Unajua kuna vitu sisi tunaviogopa, lakini sio kama viwezekani, vinawezekana kabisa.
Sawa, sawa.
Ni kama jana tulikuwa tunaangalia mechi katika uwanja wa Amani Zanzibar, ni kama tulikuwa Azam Complex Chamazi, ni kama tulikuwa Majaliwa, ni kama tulikuwa Benjamin Mkapa.
Okay. Majaliwa. Ruangwa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana tuache kuviogopa baadhi ya vitu. Yeah.
Yanga yashusha fundi mwingine, huyu ni kocha yule wa makipa baada ya yule kocha Brazil kuweza kuondoka, na nasikia huko amepata timu ya daraja la pili au la kwanza kama nitakuwa sikosei, na anaenda kuwa kocha mkuu.
Kocha makipa, Brazil
Kwa Phiri namba zinaongea. Tutegemea leo Phiri anaweza akacheza.
anaweza kucheza kwa sababu naona pressure imekuwa ni kubwa. Sasa kuna comment nimeikuta mahala lakini sijajua ni kama official ya Robertinho ama ni vipi.
Okay.
Kwa sababu kwa maana pressure imekuwa ni kubwa.
Okay.
Yaani sawa tuna washambuliaji, tuna Jean Baleke, tuna Kibudi, tuna John Bocco, tuna Shabani Bichirunda. Lakini kwa nini Moses Phiri acheze?
Okay.
Hiyo ni swali ambalo wanauliza mashabiki na wanachama wa Simba. Kwa sababu hata ukikutana nao mtaani Mkenge, hivi kwa nini acheze?
Hapo hapo. Kwa nini acheze?
Sasa wanahisi sijui labda wewe ni Ahmed Ally labda.
Hapo hapo Mkunga. Ungekuwa wewe Robertinho, Phiri leo angeanza au angetokea benchi? Wewe Robertinho.
I say swali gumu. Swali gumu.
Ndio maana nikakuuliza wewe.
Yaani kwa maana ya pressure, kwa sababu ukisema umchezeshe
Achana na masuala ya pressure. Wewe leo unahitaji ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate leo.
ndio sikiza ngombe kitu kuja. Mwalimu ana train na timu.
Sawa.
Anajua nani ana utimamu wa mwili kiasi gani na nani
Kama jana watu hawakutarajia Skudu angeanza, wakina Konkoni hawapo, wakina Pakamu hawapo kabisa.
sikudu. Ndio iko ninachosema. Kwa hiyo mimi labda katika level za kishabiki unasema wanafeel na kia kwanza, lakini mimi sifanyi mazoezi na timu, sijui ana hali gani.
Utimamu wake wa mwili kumbe. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kiwango tumalizie kiwango cha Aziz Ki Mzize jana baada ya kuingia, unakionaje? Kwa ufupi.
Binafsi sijawahi kuwa na shaka na performance ya Aziz Ki. Alichokifanya jana ni kutukumbusha yeye ni nani.
Okay.
Unajua? Alichokifanya jana ndivyo ambavyo huwa alikuwa anafanyaga akiwa na Asaki Memosa.
Sawa sawa.
Of course tunasema msukosuko ndo mwendo angalau. Hapa katikati Aziz Ki alikuwa na in and out kwa maana performance.
Okay.
Lakini alichokifanya jana ni kuwakumbusha watu, mimi ndo Stephane Aziz Ki na ndiye nilitambulishwa Saa 9 usiku watu wote wajalala wakusubiri utambulisho wao.
Okay, sawa sawa. Leila, kwa upande wako wewe hasa, hatujui ni shabiki wa timu gani?
Mm.
Kwani unajua mimi shabiki wa timu gani?
Yanga jana Hapana, mimi sijui. Wewe shabiki wa timu gani?
Sasa mbona umesema wewe hujui shabiki wa timu gani? Na maana mimi na wewe labda tunajua na sasa shabiki wa timu gani.
Na mbona unajishuku?
Hapana, Mkunga wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki tu wa mpira.
Wa mpira. No, umelamba.
Eh. Mimi hali kadhalika, mimi sina timu.
Wewe mwenyewe hauna timu.
Kwa hiyo nimefurahi sana jana Yanga walivyoshinda.
Lakini huna timu.
Sina timu.
Okay, Yanga ameshinda, ameelekea hatua na kutinga hatua ya fainali. Leo anacheza Singida dhidi ya Simba.
Mm.
Unataka nani akutane na Yanga? Nani unataka akutane na Yanga siku ya Jumapili?
Obviously Simba nataka kukutana na Yanga.
Kwa unataka ikutane dabi.
Yaani ehe.
Dabi. Utaenda Mkwakwani sasa tutaka Jumapili.
Takwenda inshallah, inshallah eh.
Utakwenda Mkwakwani. Okay. Basi tutakuwepo na Leila. Leila mwenyewe anasema kwamba anataka kwenda kule.
Mm. Kwetu kule.
Kule kwenu eh?
Mm.
Waja leo waondoka leo.
Korogwe.
Korogwe, kwenu Korogwe. Okay. Sawa sawa.
Wenyewe itakohogwe.
Wenyewe wanaita Kohogwe.
Korogwe.
Kohogwe. Nakwenda Kohogwe.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana mpenzi mtazamaji wa Manara TV kupitia meza ya magazeti. Sisi tunaweka nanga na ndio tunasema kwamba tamati yetu imeweza kuishia hapa asubuhi ya mapema kabisa saa 12 tumekutana hapa tuweze kukushukuru wewe ambao uliweza kuwa na sisi kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Meza ya magazeti imeweza kuishia hapa, au sivyo? Bila kuwasahau wakunga wa meza ya magazeti GSM pamoja na
Mm.
Clear optic.
Clear Optics, au sio?
Mm.
Wote wanapatikana hapa hapa Salamanda Tower.
Mm.
Bye bye.